Zinazidi kuyoyoma na imesalia siku moja tu kama sio mbili, tunazungumza hivyo kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, ambapo tarehe 26 siku ya Jumanne watashuka dimbani kukipiga kunako mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kubwa zaidi ni kutoka kwa Young Africans, afisa habari Ali Shabani Kamwe ameweza kufunguka na kuweka wazi nini hasa kinaendelea katika kikosi chao. Kubwa zaidi ni hali ya wachezaji, akiwataja wachezaji wanne ambao bado haijajulikana kama watakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitapambana dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, akimtaja Khalid Aucho ambaye aliumia kunako timu yake ya taifa. Ameweza kumtaja pia Shadrack Isaac Boka ambaye aliumia kunako ligi kuu soka Tanzania bara, Clement Mzize pia ambaye aliumia kunako timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Guinea, lakini pia Azizi Andabwile na yeye pia aliweza kuumia kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo wanasubiri kupata ripoti ya madaktari kuona kama majeraha yao huenda sio makubwa ama ni makubwa kiasi gani, ili wajue hali za wachezaji watashiriki kunako mchezo wa Jumanne ligi ya mabingwa barani Afrika. Ripoti kamili itaweza kutolewa, lakini kubwa zaidi Alikamwe amefunguka mengi, na kubwa zaidi alichokizungumza ni namna ambavyo wana hasira na Al Hilal kutokana na vile ambavyo wamevipitia kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna kitu ambacho walikuwa wanahitaji kukionyesha kunako timu ya ligi, lakini kwa sababu hawajacheza kutokana na hasira ambazo wako nazo, zote zitaishia kwa Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Hivyo ukiachana kisasi chao ambacho wako nacho, lakini bado wanataka watoe somo kwa ligi kwa timu 15 ambazo zimesalia kunako ligi kuu soka Tanzania bara, kwa mujibu wa Ali Shabani Kamwe. Unaona hilo jambo linaenda kutokea dhidi ya Al Hilal Omdurman Sudani, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kutokana na Ali Shabani Kamwe ambavyo amezungumza, tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.